Kwa yule ambaye anataka kufanya itikaf, yanbaghi an yura'iya ad-dawabita ash-shar'iyya allati dallat al-kitab was-sunna 'alayha. Ni lazima yule anayekaa itikaf ajilazimishe na achunge mambo ambayo Uislamu umetufundisha katika Qur'ani na Sunna. Kwanza, mtu akiwa katika itikaf hafai kukutana na mke wake, yani kufanya tendo la ndoa, la yambaghi abadan, wala hafai kufunga nikaha, wala kuoa, wala kupeleka posa, wala kufanya na mambo yoyote ya kilimwengu, wala biashara. Yanqati' 'an ad-dunya tamaman wa yuqbil ila rabbih subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Haifai muislamu kumwendea mke wake akiwa ni mu'takif. Kadhalik la yanbaghi al-khuruj min al-masjid, haifai kutoka msikitini illa lihajatin au dharura massa la yastaghni anhu, illa kwa dharura ambayo kwamba hana budi nayo. Katalaqi dawai mathalan, mtu ni mgonjwa ahitaji kwenda kufanya matibabu, atakwenda kadri ya haja, akimaliza anarudi zake msikitini. Au anataka kuoga ghuslul wajib janaba na hana mahali pa kuoga msikitini, basi anakwenda kuoga anarudi. Kadhalik kutoka huku ndiko kumeruhusiwa lile jambo la dharura. Huna mwenye kukuletea chakula, basi unakwenda kuchukua chakula unarudi, wala hakuna kalam wala maneno mengine wala muwathatun wala ay kalamin kharijan an alhajati wadharura. Kutoka sampuli ya pili ni kutoka kwenda kutekeleza taa ambayo si wajibu, kaziyarati almarid au tashyi'i aljanaza, fahadha la yanbaghi. Haifai muislamu kuwa ni mu'takif kwenda kumtembelea mgonjwa au kwenda kushindikiza jeneza kwa kuwa rafiki yake amekufa. Fahadha la yajuz, lianna hadha laysa wajiban ainiyan, si jambo la wajibu, ni taa nafl, ni jambo la sunna. Kutoka msikitini ila ni kuwa ni jambo ambalo la wajib. Kadhalika kutoka sampuli ya tatu ni kutoka kwa ajili ya mambo ya kidunia, litijara, kwa mambo ya kibiashara na mengineo. Fahadha muharramun yubtilu al-i'tikaf, haya ni mambo ya haramu ambayo yanabatilisha i'tikaf. Kadhalika mimma yanbaghi an yura'i al-mu'takif, anapaswa kuchunga yule anayekaa i'tikaf, an yushghila nafsahu wa yastaghilla waqtahu, ashughulishe wakati wake akiwa msikitini bilibada, wa an yatruka al-kalam allati laysa fiha faida, kuzungumza mara apiga simu, mara ashika yuko WhatsApp, mara yuko kwenye TikTok, mara yuko kwenye Instagram, mara angalia sijui kitu gani YouTube, anataka kujua akhbari zinazoendelea fi aqsa alalam. Kullu hadhihi mimma yushawihu surata al-i'tikaf, haya yote yanaharibu sura ya i'tikaf. Au kukaa pembeni msikitini mkao mnatia magumzo mkicheka, fahadha laysa i'tikafan, hii si i'tikafu ya ibadallah. Kama wengi wanavyofanya, wanakuwa wanaweka vigaro na vigrupu ndani ya msikiti, wanatia story wakicheka. Msikitini si mahali pa kucheka ikiwa wewe ni mu'takif. Hapana ubaya kujipumzisha ikiwa